Mzizima Dabi na karibia na ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2024 tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine kwenye ligi kuu ya NBC ambapo Azam FC atakuwa na kibarua kizito mbele ya mnyama Simba ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo. Kwa taarifa ambazo zinapepea pepea hazina uhakika bado kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika au bodi ya ligi rasmi kwamba pengine mchezo huo ukapigwa pale Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba ndiyo mwenyeji wa mchezo huo na pia tunasubiri taarifa rasmi ya wao kudhihirisha kwamba kweli mchezo huo utakuwa pale CCM Kirumba Mwanza. Leo tumemtembelea mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi kuzungumza naye maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo. Lakini kubwa zaidi ni mechi za kirafiki ambazo wanazicheza. Wana mechi ya kirafiki leo hii dhidi ya Mafunzo, lakini walicheza dhidi ya KVZ. Je, hii ni dozi ambayo anaandaliwa mnyama Simba au kuna kitu Azam FC wanakitafuta msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC? Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Babu Zaka, vipi?
Unaitwa nani?
Zaina Muhammad.
Zainab Mohamed. Jina zuri, nimelipenda.
Unanipanga.
Sikupangi jina, nasifia jina zuri. Zainab jina zuri sana.
Asante, nashukuru. Yani yote kwa mtume mtume.
Umeona sasa eh? Ndio nzuri yako umekaa hapo hapo.
Jana Sadiq.
Umeona?
Zaka, vipi?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Azam Complex imetulia, imependeza.
Azam kila wakati Azam Complex ni spiritual home of football. Sema spiritual home of football ni nyumbani kwa kiroho kwa mpira. Yaani mpira upo kila sehemu, lakini kuna sehemu zake ambazo ni nyumbani kwa kiroho. Kama dini unasema kanisani, msikitini, hizo ndio spiritual homes. So Azam Complex ni spiritual home of football. Kwa hiyo lazima kuwe na utulivu. Hakunaga vurugu kwenye spiritual home yoyote.
Watu wakiwa wanacheza mechi zao za viporo mwezi huu wa pili mpaka kufikia tarehe 9, nyie mpo kwenye maandalizi ya muda mrefu kuelekea kwenye Mzizima Dabi. Zaka, ni mechi ambayo mnaingia kwa falsafa gani kama Azam FC, tukiacha na mwalimu Dabo atakavyoamua siku hiyo iweje, lakini pia maandalizi ya muda huu mrefu yanaashiria nini kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Simba?
Kwanza maandalizi ni Dabo tu, yani huwezi kuacha kusema tuache mwalimu Dabo, huwezi kuacha. Yani Dabo ndo anayeandaa timu. Wengine wanamsaidia mwalimu kuandaa. Yani sisi wengine tutamsaidia mwalimu kuandaa, kama kutoa taarifa, kwa mfano kama mimi, kuna watu wa financing kwa ajili ya kutoa pesa, sijui kuna watu gani, ili mipango yote ya Dabo ikamilike. So huwezi kuacha Dabo. Lakini mambo yote yanaenda vizuri. Tunasubiri kujua mchezo utachezwa wapi na tujiandae napo hapo sehemu ambapo mchezo utafanyika. Kwa kila kitu kiko sawa sawa.
Kwa upande wenu Zaka, kwako ukisikia Mzizima Dabi inakujia tafsiri gani hasa ya mechi hii ambayo pia ni moja ya mechi kubwa kwenye ligi ya NBC?
Ya, inaonyesha ukubwa wa mechi kwa sababu Mzizima ni jina kubwa sana. Mzizima jina kongwe sana. Mzizima ndio jina la kijiji cha kwanza. Hicho kijiji baadaye kikakua ndio kaja mji wa Dar es Salaam. Kuna kijiji kinaitwa Mzizima. Na Mzizima manake ni mji wa uzima. Yaani kile kijiji kiliitwa Mzizima lakini jina lake lilikuwa mji wa uzima. Kwenye kutamka haraka haraka na nini na nini ikazaa Mzizima. Lakini ilikuwa ni mji wa uzima na uzima ndo huo. So tuna hii mechi sisi tunaipa heshima kubwa sana kwa maana ya timu tunayokwenda kukutana nayo, lakini hayo yote yanakuwa nje, ndani na kwa mechi ya kawaida tu ambayo ina alama 3, ina wachezaji 11 kutoka kila upande, hamna sheria zile zile 17, hakuna kinachobadilika sana. Na tumeshakutana, hizi timu zimeshakutana mara nyingi, so kawaida tu, yani mambo yanakwenda kwa kama yanavyokuwa tu, natarajia hivyo.
Moja ya mechi ambayo alama 3 mkizichukua mnajiweka katika nafasi nzuri zaidi kwenye yale malengo yenu ya ubingwa msimu huu ni hii mechi dhidi ya Simba. Wachezaji wanazungumza nini kuhusiana na mchezo huu ambao utapigwa tarehe 9?
Wachezaji kwanza tumewakataza kuzungumza. Yani wasizungumze zungumze. Wachezaji kazi yao ni kucheza tu. Kuzungumza kuna wakati unabidi kusema kitu, lakini sio kila wakati. Unasema mechi fulani, unasema mechi fulani, unasema, sio kazi yao. So wao wako cool, wanajiandaa na mechi. Mimi ndo kazi yangu kuzungumza, Hashim Mwibe kazi yake kuzungumza, Dabo ataongea. Hawa ndo wanaotakiwa kuzungumza sana. The rest wanatakiwa wafunge midomo, wakaze kamba za viatu, mambo yaende uwanjani. Yani kwa sio tu kwa ajili ya mechi moja, ni kwa ajili ya mechi zote. Yani timu ili ikue ifikie mafanikio, sio mnakumbushana mechi moja, jamani hii mechi hii, hiyo labda finali. Kwa sababu finali ni mechi ambayo inaishia hapo, mashindano yanaisha. So lazima mtengeneze motivation ya tofauti. Lakini ligi ni marathon. Hata kama tutashinda mchezo huu, haigarantii chochote kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu bado kutakuwa na mechi nyingi sana mbele. Ligi ina mechi 30, hiyo ni mechi ya 14, kuna mechi 16 mbele.
Unajidanganya nini kwamba tumeshinda hiyo mechi umekuwa bingwa? Sio sawa sawa. Hata ukipoteza hautakiwi kusema kama nimepoteza ubingwa. So ni mechi tu nyingine kama mechi nyingine ilivyokuwa. Alama tatu za mchezo dhidi ya Simba hazina tofauti yote na mchezo wa Mashujaa, hazina tofauti yote na mchezo na Namungo na timu nyingine yote. So tunajiandaa katika mtindo huo, lakini zinapokutana timu ambazo zinawaza kitu kimoja, yani kwa mfano Simba, sisi na wengine, ubingwa ndio kitu namba moja. So unaposhinda mechi kama hiyo, maana yake umemtambuka yule unayeshindana naye. Yani umemweka, umemsukuma nyuma, umeenda kidogo mbele. Hiyo ina maana nyingine tena. Zaidi ya hapo kawaida.
Ni mechi ya kawaida ndio umesema, zaidi ya hapo ni kawaida, lakini ni mechi ngumu. Mnamtazamaje mpinzani wenu nyie mkiwa mmeboresha kwenye usajili wa dirisha dogo, lakini pia naye akiwa amefanya maboresho, kwa hiyo pengine upinzani au ushindani unakwenda kuongezeka eneo la uwanja?
Ya acha kuboresha tu. Haijawahi kuwa mechi isiyo na ushindani tangu zimeanza kutana kwa mara ya kwanza Oktoba 15, 2008. Tangu mara ya kwanza zinakutana, mechi zake zimekuwa za ushindani tu kila siku. So ushindani uko vile vile tu, licha kama ameongezeka fulani, hayupo fulani, hayupo fulani. Yaani hata kama hizi timu zingekuwa wachezaji wote hawapo, yanacheza majina tu, ushindani umekuwepo. Yaani wachezaji hamna. Toa wachezaji wote, majina ya timu tu zile zinakwenda pale. Azam FC kwa pale, jina lake unaweka logo, unaweka pale, unaweka logo ya Simba hapa, kinanuka. Unafahamu eh? So ni mechi ambayo ina sifa hiyo, ina historia hiyo. Labda niwaambie kitu watu, hii mechi ilitengeneza historia katika mechi ambazo zilianza vibaya, yani katika mechi ambazo timu zilianza kukutana vibaya kwenye ligi ni mechi ya Simba na Azam. Mechi ya kwanza ya mwaka 2008. Baada ile mechi, hiyo mechi Simba alifungwa 2-0 na Azam FC. Ndio mechi ya kwanza hizi timu zinakutana mwaka 2008. Baada ya ile mechi iliyofanyika uwanja wa Uhuru ule, watu walitoka uwanjani wakaandamana, mashabiki wa Simba wakaandamana hadi Magomeni Ndugumbi kwa nyumbani kwa mwenyekiti wao Hassan Dalali Field Marshal, na kumwambia jiuzuru, tuachie timu yetu.
Baada ya hiyo mechi
Baada ya hiyo mechi Dalali akajiuzuru 2008 hiyo Dalali akajiuzuru.
2008 hii
Alipojiuzuru, siku iliyofuata wakatoka mashabiki wengine kwenda kumuomba asijiuzuru, atengue mzo kujiuzuru. Tarehe 9 nani tarehe 16 hiyo ya mwezi wa 8 ya mwezi wa 10 2008.
tarehe 9,
Dalali akatengua kujiuzuru, akarudi madarakani na akasema nilikuwa napima maji. Nilikuwa napima maji. Je, Simba wananipenda hawanipendi? Kwa sababu wamenifuata kuniambia nisijiuzuru na mimi nimejua wananipenda. Kwa hiyo akarudi madarakani. Unajua nini maana ya Dalali kurudi madarakani? Alivyorudi madarakani Dalali mwaka uliofuata 2009, Dalali akaenda kuanzisha Simba Day. Kabla ya Simba Day, Dalali alikwenda kutafuta uwanja eneo lao ndio lile Bunju, wanaojisikia la Bunju lile. Sasa Dalali tungemfukuzisha ile tarehe 15 ya mwezi wa 8 2008. Maana leo hii Simba asingekuwa na Bunju, Simba asingekuwa na Simba Day. Umeona hivyo kuwa? Unaweza kupata hiyo picha. Kwa hiyo mechi ilizaliwa na upinzani tangu mwanzo. So hata itakavyokuja lazima kutakuwa na upinzani. Upinzani yani kawaida yake itavyokuwa. Ndio maana nakwambia hata kama unachukua majina ya hizi timu unaweka pale, logo ya Azam inakaa pale, logo ya Simba pale, kitanuka tu. Yaani hizo logo zenyewe zitapambana tu kwa sababu tayari zina historia hiyo tangu zimeanza.
wakina Prince Dube vipi? Wako fiti, wako sawa sawa? Nimeanza na Prince Dube kwa maana tuambie hali ya wachezaji wote akiongozwa na Prince Dube.
Kwa maana gani?
Mara kadhaa ndo wamekuwa, hata alifunga goli la mapema dhidi ya Simba msimu ulioisha, mara mbili zote aliwafunga.
Wachezaji okay, Prince Dube anaendelea vizuri, yuko vizuri, Mwenyezi Mungu anamjalia afya. Lakini pia wachezaji wengine wote, wachezaji ambao ni majeruhi ni Maliku Ndoi. Yeye ana majeraha ya muda mrefu kidogo yanamsumbua sumbua. Abdalla Kheri Sebo na makipa wetu wale wawili Ali Ahmada na Abdullah Idrisu. Lakini wengine waliobakia wote wako salama mazoezini, wanaendelea kujiweka sawa. Tuko kambini, lakini hii kambi tulianza tangu tarehe 25. Wala ilikuwa haijapangwa mechi na Simba tunacheza lini, tunafanya nini
Kwa maandalizi ya
za ligi zinazokuja. So tunaendelea na hiyo. Imekuja mechi ya Simba, tuko kambini, Tunaendelea na maandalizi yetu. Sisi tulikuwa tunajipanga kuandaa na sehemu ya ligi. Hii ni kama kwetu sisi kama pre-season. Yaani tunafanya mid pre-season. Kwa ni kawaida. Nadhani itakuwa mechi nzuri lakini hamna kikubwa sana.
Taarifa ambazo zipo hazina uhakika wala hazijatolewa uhakika au tunaweza kusema kwamba uthibitisho neno hilo kwamba ni kweli au sio kweli. Huenda mechi hii ikapelekwa CCM Kirumba Mwanza kwa sababu Simba ndio wenyeji wa mchezo huu, lakini Azam ni mgeni. Mwanza mmeshacheza mara kadhaa, changamoto kama hizi bila shaka hamna shida nazo. Kwenu nyinyi mmejiandaje zaidi na kila sehemu ambapo mchezo huu utapelekwa, hata kama sio hapa?
Sisi mchezo tuko tayari kucheza popote, mradi tupate taarifa tuko wakati, sehemu uwanja mzuri. Yaani hatuwezi kufanya excuse ya uwanja. Unajua hata kama hii mechi yani haitusaidii.
Nyinyi hamna excuse ya uwanja.
Hata tukienda kusema mechi imepangwa tukacheze baharini, sisi tutacheza wote. Yaani wote tutakuwa kwenye mechi kwenye bahari hiyo, yani wao na sisi. Kama wao wataruhusiwa kuwa na mitumbwi, sisi hatuna, tutalalamika. Lakini kama wao na maboya na sisi tuna maboya, wao na mitumbwi na sisi tuna mitumbwi, tucheze tu kwa sababu si mazingira sawa. Yaani cha msingi kuwe na mazingira sawa ya kucheza. Hamna shida, sisemi yote.
Msingi mechi ipigwe.
Mradi si ndani ya Tanzania bwana.
Hii mechi ichezwe sasa.
Mechi ichezwe basi kwa sababu imeahirishwa mara nyingi, mambo mengine yapite, maisha yaendelee. Ligi inatakiwa mzunguko wa kwanza uishe, mzunguko wa kwanza uishe, twende mzunguko wa pili. Sisi tuna hamu ya kucheza na Tabora. Mimi na hamu ya kwenda Tabora. Unajua mimi nimezaliwa Tabora. Lakini nimeondoka miaka mingi sana. Yaani mpaka sasa hata sijui hata mtaa mmoja. Na hamu kwenda kuona hivi Tabora ndio ikoje. Inafananaje sasa hivi? Sijui yani hata pichani kwangu kichwani sijui Tabora ikoje. So na hamu ya kwenda Tabora. Sina hiyo mechi hatuwezi kwenda mpaka tumalize raundi ya kwanza. Umeona sasa eh?
Faisal aliwahi kuwafunga Simba akiwa Young Africans, bonge moja la shuti. Akisikia hii mechi tena dhidi ya Simba na hali gani? Kuna mtu alikuwa nakusikia unasema kwamba Fei analia. Yaani analia hata kula pia.
Hapana.
Zaka umesema kwamba Fei ashiki
Hapana. Hapana. Sikiza, ngoja nikueleze. Sio watu wanataka tu kutengeneza attention kwa Fei. Lakini Fei sio kwamba sio mtu mkubwa sana kwenye hii mechi. Kwenye hii mechi mtu mkubwa ni John Bocco. Lazima tumheshimu sana. Hiyo hilo lingine. Lakini mechi kama hizi kila zinapofika anatakiwa John Bocco atajwe sana. John Bocco akiwa Azam kaifunga Simba goli 13. Ndio mfungaji bora wa mechi hii. Unafahamu? Kwa kila wakati anatakiwa aimbwe. Akiwa Simba kaifunga Azam goli 3 au 4 hapo around hapo. Katufunga funga sana. So anatakiwa kwenye hizi mechi awe anatajwa John Bocco tu. Yaani inapokuja hii mechi jina la kwanza la John Bocco ndio namna ya kumtendea heshima gwiji kama yeye. Tukianza kuwazungumza akina Fei tangu ameenda Azam hajawahi kucheza na Simba. So hawezi kuingia kwenye mjadala, na kama ni mechi yake ya kwanza ni sawa na Navarro.
mechi yake ya kwanza.
Navarro naye itakuwa mechi yake ya kwanza, sawa na Alassane, sawa na Jibril Sila, sawa na nani. Sasa sio big, sio kitu kikubwa. Lakini unapomtaja John Bocco, unamtaja mtu ambaye kwenye hii mechi kaitendea heshima sana na kacheza kwenye timu zote mbili, unafahamu.
Dube Bocco.
Kwa hiyo mimi nadhani ingekuwa mjadala wa John Bocco tu. Yaani hebu tuambieni John Bocco kati kwa Azam ilikuwa mechi na Simba anafanya nini? Nakwambia pale John Bocco alikuwa anaamka anafanya hiki, Bocco anafanya hivi. Yaani kwa nini amuulize hayo mambo? Mbona umtendee heshima John Bocco? Eh bwana Bocco, salute sana babu, salute sana, salute sana kapteni wangu.
Sawa, mashabiki mnawaandaje sasa kuelekea katika mechi hiyo? Najua wameimisi sana Azam FC uwanjani, wameimisi wachezaji wao wakina Kipre, ile inaitwaje? Kuna ule utatu wao wale wachezaji wa Azam FC.
Unaitwaje huo?
Unautajaga mwenyewe, mimi nimeshasahau.
Wachezaji wetu, mimi nimesema wachezaji wetu
Mashabiki
kwa mashabiki. Mashabiki hii mechi, mashabiki wa Azam FC, hii mechi iko Mwanza, nasikia iko Mwanza.
popote pale.
Ilikuwa inazungumzwa kwanza Zanzibar, sijui wapi wapi, lakini mara imehamia Mwanza. Anyway, popote itapokuwa, mashabiki wetu nyinyi ndio uti wa mgongo wa timu yetu, tuwe pamoja. Kwa wale ambao wanaweza kufika uwanjani popote itakapotajwa Tanzania yote mechi, kwa sababu kanuni za ligi zinasema mechi ndani ya ardhi ya Tanzania bara. So popote itakapokuwa Tanzania bara, tuna mashabiki wetu huko, watu wa huko tuungane nao, tushirikiane kwa umoja wetu tuweze kuicheza hii mechi pamoja, alafu mwisho wa siku tufurahi, na kama sio kufurahi basi tufurahi. Tufurahi.
Mfanyaje?
Tufurahi.
Hiyo siku hiyo mtafanyaje? Siku ya mechi mtafurahi, mtafurahi.
Ano, nasema tushirikiane ili ikiwezekana tufurahi.
Siku ya mechi mtafurahi.
Inshallah, kama tutafurahi itakuwa inshallah, tutashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.